Thaminini uwepo wa mwenzenu, billahi alaikum. Na mimi nazungumza wazi wazi, nasema mimi roho yangu itatoka ndani ya mikono ya hawa matwaghuti laanatullah hawa, hilo nalijua. Na leo nazungumza pana wazee wangu, pana masheikh zangu na jamiul muslimin. Hawa mataghuti ndio watakaotumaliza sisi, hususan na mimi naizungumza live. Lakini wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Na hili nimemtamkia mpaka mama angu. Sisi na mimi nafsi yangu siwezi kukubali kuona Uislamu unadhalilishwa, kwa sababu naishu fitratan min zaman, tunaishi muda mchache sana tu kabisa. Lazima tujitolee muhanga wa ukweli ukweli kumwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe na Mwenyezi Mungu atujalie tufe mashahidi. Wanaosema wako tayari kufa mashahidi wanyoshe mkono. Kuna wengine alaika hivi anarejesha. Sheikh wachukua shuhudie, anaosema uko tayari kufa shahidi. Insha Allah Mwenyezi Mungu akubarikini insha Allah. Na shahidi sio lazima ufe kwenye vita, na sio lazima kama hujanyosha mkono kwa utaki, la, ndani ya moyo wako pia. An-niyatul mu'min khairun min amali, nia mu'min ni bora kuliko nini? Amali yake. Mtume anasema yoyote atakayenuia kufa shahid, hata wa imata ala firashi, hata akifa katika kitanda chake, basi anaandikiwa kafa nani? Shahid. Jihadi ziko za aina nyingi ndugu zangu, sio shike mtu tu, la, hata ukisomesha pia ni jihad, hata ukiamrisha mema pia ni jihad. Chochote atakachokifanya atakachokiridhia Mwenyezi Mungu ni nini? Ni jihad. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atufishe shahid katika mazingira haya haya, katika madarasa tudumu insha Allah. Pia ni jihad kubwa. Wako watu katika vikao vingine sasa hivi